Wajenzi wa ukuta wa uwanja wa Sabasaba unaomilikiwa na Chama cha Mapinduzi mjini Morogoro wamelalamikia chama hicho kuwafungia mabanda wanayomiliki yanayozunguka uwanja huo wakati wa kesi ya msingi ya madai namba 199 walioifungua ikiwa bado inaendelea Mahakama Kuu Divisheni ya Kazi. Kutoka Morogoro, mwanahabari wetu Ida Mushi anaripoti zaidi.
ITV mjini Morogoro, baadhi ya wajenzi hao wamesema walifungua kesi hiyo wakilalamikia kitendo cha kudaiwa fedha bila mpangilio baada ya makubaliano ya awali na chama hicho kuwa wangejenga ukuta na maeneo ya mbele yangekuwa huru kujenga maeneo yao ya biashara, lakini kufungua huko kwa mabanda yao kwa nguvu kumewasababishia hasara kubwa.
Kesi namba 199 ambayo inaonekana kwamba inaendelea na wanajua na wanawakili wao wanawakilisha wanaitwa nani, Msewa. Kwa hiyo wawasiliana na mahakama kuu ndio kesi nani, na washajitoa kwamba wao sio wahusika, wahusika ni CCM makao makuu.
Mimi kule ndani nina mahindi ya watu ambao nimeleta kwa ajili ya kusagisha, nina unga ambao ulitakiwa uuzwe ambao haujauzwa mpaka sasa hivi.
Wamedai wanachohitaji ni CCM kutumia nguvu kuwaondoa, badala yake wafungue mabanda yaliyofungwa na dalali wa mahakama Tambaza Auction Market ili waendelee na shughuli zao, na hata kama ni kulipa kodi mahakama ndio itaamua. Tofauti na sasa wanadaiwa fedha ambazo awali zilielezwa kuwa za ulinzi zikageuzwa kinyemela kuwa za kodi na kila katibu wa wilaya anayeingia Morogoro. Wa CCM mjini Morogoro Bwana Ali Isa Ali amesema hajapata maelezo yoyote kutoka kwa katibu mkuu wa chama hicho au bodi ya wadhamini wanaomiliki mali hizo kuwa asiendelee kutoza kodi, na kwamba walikubaliana na watu hao kujenga ukuta kwa makubaliano ya kujilipa shilingi milioni 4.8 za ujenzi kutoka kwenye kodi waliokubaliana iwe 40,000 kwa mwezi, wakitakiwa kujilipa shilingi 30,000 na iliyosalia kuilipa CCM, na kwamba miaka 14 imepita tangu utekelezaji huo kuanza, ingawa wajenzi hao wamewakodishia watu wanaowatoza hadi shilingi 120,000 kwa kila kibanda, lakini baadhi yao wamegoma kulipa karibu mwaka wa tatu sasa.
Na wako watu muda wa miaka 3 sasa hawataki kulipa. Sasa kufungua kesi wao huko mahakama kuu mimi sielewi. Kwa sababu wapangaji wenyewe kama ingalikuwa wao ni wapangaji wao wanajua taratibu, wangalikuja tukakaa pamoja mimi na wao. Lakini wakiniambia kama kuna kesi mahakamani, mimi sitambui kuwa na kesi mahakamani. Na kwa sababu mali ya Chama cha Mapinduzi ni mali ya bodi ya wadhamini.
Kutoka Morogoro ni Ida Mushi wa ITV.
Maafisa elimu nchini wameshauriwa kutotumia muda mwingi kutatua migogoro katika sehemu zao za kazi na badala yake watumie muda huo kutimiza wajibu wao walioajiriwa na serikali kutekeleza. Mwanahabari wetu Steven Mwang'anyi kutoka Shinyanga na ripoti.
Shinyanga Bi Amina Masenza ametoa ushauri huo katika warsha siku mbili ya utambulisho wa mpango wa utawala bora iliyoandaliwa na shirika la Oxfam GB Tanzania na kuwashirikisha viongozi wa serikali, halmashauri na asasi zisizo za serikali kutoka mikoa ya Arusha, Dodoma, Morogoro na Shinyanga. Amesema maafisa elimu kama viongozi wa elimu mikoani na wilayani, pamoja na kuwa na jukumu la kusuluhisha migogoro, hawana budi kutumia muda mwingi kuwatumikia wananchi kwa lengo la kutimiza sera ya utawala bora inayoelekeza watumishi wa umma kuwajibika zaidi kwa wananchi.
Maana inawezekana kabisa tunatofautiana katika mazingira ya ufanyaji wa kazi, na hayo yakafanya mtu akajifunza kutoka kwa mwenzi wake, na jambo hilo atakalojifunza likawa la manufaa zaidi.
Awali katika taarifa yake aliyoisoma kwa mgeni rasmi, mratibu wa mpango wa utawala bora wa shirika la Oxfam GB Tanzania, Bi Jenny Lonsdale, amesema mpango huo wenye malengo ya kupunguza umaskini na kuleta usawa kwa kuzingatia jinsia pia utasaidia kuwepo mahusiano mapya kati ya wawakilishi na wawakilishwa yenye kulenga uwajibikaji na uelewa.
And then secondly, capacity building both communities, CSOs, local leaders, education officials, because that's the area of essential services that Oxfam has most expertise in.
Kwa upande wao, washiriki wa warsha hiyo wamesema elimu walioipata itawasaidia kuboresha uwajibikaji wao na kutoa huduma bora zenye usimamizi mzuri kwa ngazi zote kwa lengo la kuiletea jamii maendeleo. Nikiripoti kutoka Shinyanga, mimi ni Steven Wang'anyi wa ITV.
Kampuni ya simu za mikononi Vodacom imesema kwa sasa ni miaka 10 tangu imeanza kutoa huduma zake nchini na hivyo imeweza kujipatia mafanikio makubwa hasa katika bidhaa zake mbalimbali iliyoanzisha ikiwemo ya M-Pesa, na hivyo na sasa inajipanga kwa miaka 10 ijayo iweze kufikia mafanikio mengi zaidi na kuwafikia watu wengi zaidi kwa wakati mmoja. Hayo yamebainishwa na kaimu mkuu wa biashara na masoko Bi Upendo Richard wakati akizungumza na waandishi wa habari muda mfupi baada ya kushiriki katika ufunguzi wa mahusiano ya kibiashara kati ya Vodacom na kampuni ya kutengeneza simu ya Nokia.
Nokia messaging ambayo tuna partner nao kwa ajili ya kuilaunch, tunaamini kwamba kwa sababu sisi tulikuwa wa kwanza kuanzisha kuwa na 3G network Tanzania, tutaiwezesha Nokia pamoja na sisi kukua, kwa sababu tumeanzisha vitu vingi kwa ajili ya kusaidia watu kutumia internet. Kama ambavyo mnajua sasa hivi tumeanzisha free Facebook, wateja wetu wanaweza wakatumia Facebook bure. Hii ni mojawapo ya kusaidia watu wengi kuweza kuanza kutumia social networking.
Na hivyo inaonyesha ukitoa VAT na ukaongeza hii mobile penetration, watu wengi wakiweza kuwa na mobile phones, inaonyesha kwamba utaboresha maisha ya wananchi, kwa sababu mobile phone si raha vile watu walikuwa wakisema ni ya watu tajiri peke yake. Mobile phone imekuwa ni kitu ya lazima katika kila nyumba, lazima katika kila kijiji kuwe na mtu mmoja ambayo anayo mobile.